بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya sala na salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ayuha al-ikhwatu al-mu'minun, nastamiru fi durusina min kitabi Khudh Aqidatak. Tunaendelea darsa yetu katika kitabu Chukua Aqida Yako, hiyo ni ijue na ijifunze aqida yako. Na leo tuko katika darsa ya 17. Jana tulisoma darsa inasema hal shirku mawjudu fi hadhihi al-umma, je, shirki bado ipo katika umma huu? Na tukasema ipo, na tukaelezea hadithi, aya pamoja na hadithi zinazoelezea kuwepo kwa shirki katika umma huu. Na leo darsa ya 17 tunasoma katika swali la mwanzo, nauliza ma hukmu duai al-amwati au al-ghaibin, nini hukumu ya kuomba maiti au viumbe ambao hawapo, hawaonekani, kama kuomba malaika, viumbe wengine mawali ambao washakufa au pengine anajulikana yuko sehemu gani lakini haonekani huku kama hiyo majini. Jawabu anasema duaul amwati au alghaibin, kuomba dua kwa maiti au alghaibin, au viumbe ambao hawapo hawaonekani, mina shirki alakbar, ni katika shirki kubwa ambayo inamtoa mtu katika Uislamu. Qala Allah Ta'ala, amesema Allah Ta'ala, wala tad'u min duni llahi, wala usije ukamuomba na kumwabudu asiyekuwa Allah, ma ambaye la yanfa'uka, hakupi manufaa yoyote, wala yadhuruka, wala hawezi kukupa madhara yoyote. Fa in fa'alta, na ikiwa basi, ikiwa utafanya hivyo, wewe utaabudia hivyo vingine ambavyo visivyokuwa Allah, ambavyo havikupi manufaa yoyote wala havikupi madhara aina yoyote yule, fa innaka idhan min adh-dhalimin, basi wewe endapo utafanya hivyo utakuwa katika watu madhalim. Surati Yunus, adh-dhalimina ay mushrikin, maana yake ni washirikina, mtakuwa katika watu washirikina, utakuwa katika watu washirikina endapo utafanya hivyo. Wala tad'u min dunillahi, wala usimuombe asiyekuwa Allah, wala usimwabudu asiyekuwa Allah, ma la yanfauka, yule ambaye hakupi manufaa yote wewe, wala yadhuruka, wala hakupi madhara aina yote. Fa in fa'alta, basi ikiwa utafanya hivyo, yani utamuomba na kumwabudu asiyekuwa Allah, fa innaka idhan, basi wewe pindi utapofanya hivyo, min adh-dhalimin, utakuwa katika madhalim, ay min al-mushrikin, katika washirikina. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man mata wa huwa yad'u min duni llahi, man, mtu ambaye, mtu yoyote yule ambaye mata atakufa, wa huwa, na hali ya kuwa mtu huyu, yad'u min duni llahi, anamuomba na kumwabudu asiyekuwa Allah, nidda, kama ni mshirika wa Allah, dakhala an-nar, basi mtu huyu ataingia motoni. Rawahu al-Bukhari, amesimulia hadithi hii Imam Bukhari katika Sahihi al-Bukhari. Kwa hiyo hii ni hukumu ya kuwaomba maiti au ulghaibin, au watu ambao hawapo, hawaonekani, yani viumbe ambao havionekani, lakini ni viumbe kama mfano majini, malaika hawaonekani, lakini ni viumbe. Sasa ukiwaomba hao, basi ni katika shirkul akbar. Ndio asema hukumu ya kuwaomba hao al-amwati al-ghaibina min shirki al-akbar, ni katika shirki kubwa. Kwa darsa yetu insha Allah taala itaishia hapa leo, na tutakuja kuendelea katika darsa ijayo, katika darsa ya 18 hii kwa 17 insha Allah taala, katika darsa itakayofuata. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.